Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, mmoja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na klabu ya soka ya Yanga Sports Club kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya kikosi kinachoshiriki Championship ama ligi daraja la kwanza katika ligi kuu Tanzania bara. Kwa upande mwingine, klabu ya soka ya Yanga chini ya kocha Mohamed Nasreddine Nabi siku ya leo ameweza kupata wasaa wa kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Transit Camp, miongoni mwa timu ambayo inafanya vizuri kunako Championship. Kwa upande mwingine, Yanga Sports Club wamefanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 5-1. Kabla ya kuendelea mbali, kama umeukubali ushindi wa Yanga Sports Club, hebu like video kisha tuende sawa. Ifahamike klabu ya soka ya Yanga ndio waliokuwa wa kwanza kujipatia bao katika kipindi cha kwanza kupitia kwa Fiston Kalala Mayele. Mchezo wa kirafiki wa kwanza wa Yanga, Fiston Kalala Mayele anaendelezea pale alipoishia na kuanza kutetema na kufunga bao la kwanza, na haikuchukua muda mwingi Fiston Kalala Mayele akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga bao la pili, na mchezaji Stephane Aziz Ki aliweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga bao la tatu, mchezo wake wa kwanza akiwa na Young Africa, na mchezaji Stephane Aziz Ki akaweza kufunga goli la tatu, lakini bao la nne la Yanga liliweza kufungwa na Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo Mayele alifanikiwa kufunga hat-trick ama kufunga magoli matatu kati ya matano ambayo Yanga wameshinda, na bao la mwisho la tano la Yanga lilifungwa na Heritier Ebeneza Makambo katika kipindi cha pili akiingia akichukua nafasi ya Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo kwa upande mwingine Yanga amefanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 5-1 dhidi ya Transit Camp, na Fiston Kalala Mayele amefanikiwa kufunga hat-trick huku Makambo akifunga moja na Stephane Aziz Ki akifunga goli moja. Kwa upande wa kikosi ambacho kiliweza kuanza, golili alianza Djigui Diarra, namba 2 Juma Shabani, huku namba 3 akianza David Bryson, namba 4 alianza mchezaji anayofahamika kwa jina la Yani Kibangala, huku namba 5 akicheza Ibrahim Ame. Kwa upande wa viungo, nambari 6 alianza mchezaji anayofahamika kwa jina la Gael Bigirimana, namba 8 ni Khalid Aucho, na viungo washambuliaji wa juu nambari 11 alianza mchezaji Jesus Ducapel Moloko, nambari 10 alianza Stephane Aziz Ki, huku winga wa kushoto akianza Dennis Nkane, na namba 9 alianza Fiston Kalala Mayele. Huo ndio mchezo ambao Yanga wameweza kucheza dhidi ya Transit Camp, ukiwa ni mchezo wa kwanza katika kujiandaa na ile siku ya Mwananchi ambapo itafanyika tarehe 5 ya mwezi wa 8. Kwa hiyo Yanga wameweza kucheza mchezo mmoja wa kirafiki na kufanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 5-1 dhidi ya Transit Camp. Hebu nenda eneo la comment kwa comment kwa ushindi uliopata Yanga. Nini maoni yako? Nini mtazamo wako? Nenda eneo la comment kwa comment. Asante, bye bye.